Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Na leo tunakwenda kwenye lango la nne, linaitwa lango la elimu. Nitafundisha kwa nini elimu ni lango na kwa nini tuombee elimu. Andika hivi: kwa nini tuombee lango la elimu ndani ya mwaka? Kwa kabla sijajibu swali ama sijakufundisha juu ya swali hilo, lazima ujiulize lango la elimu ni nini? Lango la elimu, kama tulivyopata tafsiri ya lango, ni mahali ambapo mtu wa Mungu ama watu wa Mungu wanapita kuelekea mahali fulani. Kwa tunapoongelea lango la elimu, maana yake ni lango lililobeba fursa za mtu kwenye eneo linaloitwa elimu. Kwa ndani ya elimu kuna fursa zinazopatikana kwenye lango la elimu. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme, wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, waelekevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagizwa walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mara nyingi maombi ya namna hii yatakusaidia sana. Wakati ninafundisha lango la kwanza, nilisema lango la kwanza ambalo mwanadamu inabidi aombe Mungu alifungue kwake linaitwa lango la mbingu. Kwa yako malango 52, lakini lango tunaloanza nalo ni lango la mbingu. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa nini tunafungua lango la mbingu? Biblia inasema waziwazi, kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Tunaporudi kwenye uumbaji, tunaona Bwana alipomuumba Adamu na Hawa, sura ya kwanza aliumba mtu wa rohoni. Mwanzo sura ya kwanza tunaona mtu wa rohoni. Bwana anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nenda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Biblia inasema mstari wa 26, Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Maana yake akawekeza kitu ndani mwao. Andika, kubarikia ni kuwekeza kitu. Bwana Mungu akawabarikia, maana yake akawekeza baraka, akawekeza kitu ndani mwao. Walipokwisha kubarikia, akawaambia sasa nimeshawekeza, nenda mkazae, mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya nchi yote pia, ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote na miche yote chakula chenu. Kwa hivyo Mungu akaona kila alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Nisikilize kidogo hapa. Kwa hapa tunaona Mungu anaumba. Mtu wa kwanza ni mtu wa rohoni. Bwana akaweka kila kitu ndani ya mtu. Bwana akaweka kila kitu ndani, akampa uwezo wa kutawala. Maana yake alimpa uwezo wa kiakili, uwezo wa kutambua, uwezo wa kutiisha kila kitu. Mungu aliweka ndani ya mwanadamu tangu kuumbwa kwake. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke ndani mwake hamna kitu, kwa sababu chanzo cha mwanadamu si mwanamke wala mwanamume, chanzo cha mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Kwa kila mwanadamu Mungu ameweka akili ndani. Akili ya kwanza ni akili ya rohoni ambayo kila mtu anayo. Ndio maana mtoto anapozaliwa hapelekwi tuition. Akikuta mnaongea Kiruga ataongea Kiruga. Akikuta mnaongea Kiswahili ataongea Kiswahili. Akikuta mnaongea Kiingereza ataongea Kiingereza. Akikuta mnaongea Kichina ataongea Kichina. Mwalimu wake ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa nikikuuliza lugha unayoongea ulifundishwa na nani, utaniambia nilikuta wazazi wanaongea na mimi nikaongea. Kwa maana yake akili ya kuelewa 1, 2, 3 katika ulimwengu wa roho inatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa swala la akili ni jambo la rohoni kuliko la mwilini. Kwa wakati kuna watu wanafikiria una akili, hawajielewi tu.
Kwa Mungu ameachilia, ameumba watu wake akaweka akili. Kwa kila mmoja ana akili kutoka kwa Mungu. Ungekuwa una akili, hata hiyo lugha unayoongea usingeongea. Kwa mtu yeyote asikuvaragaze kwamba una akili. Muulize akili ya nini? Wewe una akili, mwambie ya nini? Maana akili zitatofautiana. Sasa tukienda Mwanzo sura ya pili. Kwa Mwanzo sura ya pili, Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi. Ardhi ya wapi? Ya Tanzania. Ardhi ya wapi? Ya Uganda. Ardhi ya wapi? Ya Kenya. Ardhi ya wapi? Ya Morogoro. Ardhi ya wapi? Ya Kilimanjaro. Akachukua mavumbi ya ardhi. Kwa tukifika sura ya pili tunatawanyika. Mungu akachukua mavumbi ya nini? Ya ardhi. Ardhi ya wapi? Ndio swali la kujiuliza. Kwa kila mtu hapa Mungu amechukua mavumbi ya ardhi kutokana na unakozaliwa. Tunasema sasa hii ni asili ya kuzaliwa kwa mtu. Mtu wa kwanza ni mtu wa rohoni. Huyo ana sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ili sasa huyu mtu akatawale, ili sasa huyu mtu akamiliki, Mungu anampa mwili unaotokana na mavumbi ya ardhi ya eneo. Ndio maana wewe una mavumbi ya ardhi ya Mchina wala Mjapani. Kwa Mungu alijua wewe katika roho unatakiwa uvae ardhi ya mavumbi ya ardhi ya Tanzania. Ndio maana ukawa Mtanzania. Sasa hapa tunaanza kujifunza. Unaona mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, sura ya pili, anaumbiwa mavumbi ya ardhi ya wapi? Kwa tuliposoma tunaona yale aliyasema kwa mtu wa rohoni, akaenda akayaweka kwenye mtu wa mwili, akarudia maneno yale yale, zaa katika mwili, ongezeka katika mwili, lima katika mwili, soma katika mwili, fuga katika mwili. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nafundisha kwa nini tunaombea lango la elimu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15, tunaweza kuanzia mstari wa 44. Biblia inasema upando wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa roho. Kwa hapo kuna mwili wa asili wa udongo na kuna mwili wa roho. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo tulivyo walio wa udongo, na kama yeye alivyo wa mbinguni, ndivyo walio wao walio wa mbinguni. Na kama tulichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa Mtume Paulo anajaribu kufundisha kwa habari ya mwili. Watu walikuwa wanajiuliza, mtu akifa wakamzika anaenda mbinguni na mwili gani? Paulo anawarudisha kwenye uumbaji, anawaambia kuna mwili wa mbinguni na kuna mwili wa duniani, fahari yake ni tofauti. Kwa lengo langu la kusema haya, nataka kwanza uelewe kwamba kwa asili yako ya kuumbwa, kila mwanadamu aliyeumbwa ana akili aliyowekewa na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa lazima akili ya rohoni tuiombee kwa jinsi ya roho, kwa kumwambia Bwana atufungulie lango la akili katika ulimwengu wa roho. Sasa tumesoma Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anaeleza waziwazi, anasema unitafutie vijana wenye elimu. Maana yake hawa kina Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria walikuwa ni vijana wenye elimu waliosoma. Lakini wamesoma lugha gani? Hao wana elimu yao, wana elimu inayotokana na asili ya kwao ya Israeli. Mfalme akaagiza Wababeli wakae miaka 3 darasani, wanafundishwa elimu ya Kikalidayo na lugha ya Kikalidayo. Kwa hapa tunaliona darasa. Kwa unaposoma habari za Danieli, unaposoma habari za Shadraka, Meshaki na Abednego, ni vijana wa Kiebrania ambao walikuwa wamesoma. Kwa hapa tunaona Mungu anatumia lango la elimu kutimiza mapenzi yake. Mungu anatumia lango la elimu kuleta fursa kwa wana wa Israeli. Kwa kuna mahali ambako msomi anahitajika, kuna mahali ambako mtu mwenye elimu anahitajika. Kwa wale ambao Mungu ametusaidia tupo kwenye lango la elimu, lazima tusome.
Kwa sababu elimu ni lango lililobeba fursa za kiroho na fursa za kiuchumi. Ukisoma habari ya kina Danieli, sura ya kwanza, sura ya pili, sura zote za Danieli, unawaona hawa watumishi wa Mungu wanapata nafasi na mpenyo, si kwa sababu nyingine, pamoja na kumwamini Mungu, pamoja na kumtumainia Mungu, walikuwa wamesoma. Kwa sikubaliani na mtu ambaye anaacha kusoma anasema ameokoka. Kuna watu wanakataa shule kwa sababu wana upako. Anasema nina upako mimi nayaweza mambo yote. Hapana. Biblia inatoa nafasi ya mtu kusoma. Nitafutieni vijana wenye elimu. Hawakutafutwa waombaji hapa, walikuwa wanatafutwa vijana wenye elimu. Kwa pamoja na Daniel kuwa muombaji, kinachompa nafasi ya kusimama kwenye jumba la kifalme ni elimu yake. Kwa kama kanisa litatupa nje lango la elimu likaenda na lango la mbingu, halitafanikiwa. Sura ya pili ukiangalia ya Mwanzo, Mungu alimwambia Adam, baada ya kumpa akili akamwambia njoo, akaleta wanyama wote aliowaumba, akamwambia wape majina. Bwana sifiwe. Kwa Adam kwa akili ya rohoni akaanza kuita wanyama majina. Kwa leo kama unaona kuna jina la mnyama anaitwa tembo ama twiga, alilitoa Adam. Mungu alipogundua akili ya Adam imekaa vizuri, ndipo akampa mke. Kwa hatuanzi kuoa, tunaanza kusoma. Twende Mwanzo sura ya pili mstari wa 19. Baada ya Adam kuumbwa, Bwana akamwekea akili ya rohoni. Sasa anampa testi, mtihani wa national, wa taifa. Bwana Mungu akamfanyiza mtu kutoka katika ardhi, kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Mtihani. Bwana anataka aone Adamu atawahitaji. Kwa mtu wa kwanza kufanya mtihani wa taifa ni Adamu. Kwa Bwana akamletea hao wanyama aone atawahitaji. Kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyo ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana alitwaliwa katika mwanamume. Bwana asifiwe sana. Kwa hoja yangu ya msingi hapa, Mwanzo sura ya pili mstari wa 19, kutokana na akili za rohoni ambazo Mungu aliziweka ndani ya Adamu, Mungu akampa mtihani kuona lile somo la akili linafanya kazi. Biblia inasema Mungu alitaka aone Adamu anawaitaje. Kwa Adamu akawaita wale wanyama kwa majina. Dunia nzima leo inatumia majina yale kwa sababu Adamu alitamka hayo majina. Alijifunza kwa nani? Akili ya rohoni. Kwa vitu vyote unavyoviona duniani ambavyo vina majina, aliyevipa majina ni Adamu. Kwa unaweza ukaona kuombea akili za rohoni ni vizuri sana ili ziweze kudhihirika katika mwili. Tunapoombea mtu, hatuombei kichwa chake, tunaombea kwanza akili zake za rohoni, ili zinapoingia kwenye huo mwili zikafanye kazi sawa sawa na Mungu alilokusudia huyo mtu alifanye kwenye eneo lake. Kwa unaweza ukasema mimi sihitaji maombi kwa sababu nina akili. Na mimi nataka nikwambie, hatuombei ambao hawana akili. Kila mtu aliyoko hapa ana akili. Kwa sababu chanzo cha akili ni Mungu, ni lazima tuombe. Kwa hatuko hapa kwamba tunaombea mbumbumbu watu ambao hawana akili, ambao hawajielewi. Hapana, kila mtu aliyoko hapa anajielewa, kwa sababu Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Kwa wakina Danieli pamoja na elimu waliokuwa nayo, walipofika katika nchi sio yao, wakakuta watu wanaongea Kikalidayo. Wewe unaweza ukawa na elimu ya kujua lugha ya Kiswahili na lugha na kilugha ulichozaliwa nacho. Hiyo elimu haitakusaidia wewe kuweza kufanya kazi za ujuzi. Kwa Bwana anasema nitafutieni vijana wenye mwanga wa elimu waje wafundishwe. Kwa hapa tunaliona darasa kwa Danieli miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu ndipo wanapelekwa kwenye interview. Je, wameiva?
ama hawajaiva? Kuna digrii karibu nyingi zinaanzia miaka 3. Kwa ukisoma Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 unaona miaka 3. Kwa lugha nyingine walisomea degree ya lugha ya Kikalidayo. Biblia inasema waliposoma, mimi siongelei majini wala mizimu hapa, naongelea elimu. Nataka niombee kama elimu. Walipokaa darasani miaka 3, ndipo wakapelekwa kwa mfalme kwenda kupimwa, je, wameiva? Biblia inasema walipokwenda walionekana wanafaa mara 10 kuliko watu waliotegemea uganga na uchawi. Aha, kumbe kuna watu kwenye elimu zao wanategemea uganga na uchawi, sisi tunategemea jina la Bwana. Twende Danieli sura ya kwanza tena uangalie, kumbe kwenye elimu kuna vitegemezi. Unaosoma nao wana wanachokitegemea, sio kalamu na daftari wala kalkuleta wala dictionary. Kuna wengine wanategemea vitegemezi. Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 19 na wa 20. Naye mfalme akazungumza nao. Labda tuanzie 18, anayesoma aelewe. Biblia inasema hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme za kuwaingiza, maana mwisho wa miaka 3, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Sema amina kwa Yesu. Kwa hii nafasi ambayo wakina Danieli walikuwa wanaiendea, tayari walikuwepo waganga, tayari walikuwepo wachawi, lakini Biblia inasema kwa sababu hawa vijana walikuwa wanamtegemea Mungu kwenye elimu yao, walionekana wanafaa mara 10. Na we mwaka 2024 katika mambo yote ya maarifa na elimu utafaa mara 10 kuliko wanaotegemea ndumba. Kwa Biblia inataka tukabidhi lango la elimu zetu mbele za Bwana. Mithali 16 mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako. Kusoma ni kazi. Kwa sije ukafikiria swala ukaa darasani ni la mchezo. Ndio maana kwenye kusoma lazima uweke bidii, ni kazi. Bwana ndipo anasema ukikabidhi kazi yako, hapa naongelea kazi ya elimu, ndipo na mawazo yako yatathibitika, yaani maono na mipango yake itatimia. Mwanafunzi, kabidhi Bwana lango la elimu yako. Kama ni elimu ya primary, kabidhi kwa Bwana. Kama ni elimu ya sekondari, kabidhi kwa Bwana. Kama ni elimu ya chuo, kabidhi kwa Bwana. Ndipo maono yako, anasema mawazo yako, maono, vision yatakapotimia. Unaweza ukawa unawaza nitakuwa mtu fulani, nitakuwa mtu fulani. Vema, umewaza, lakini nani anayeweza kukufikisha pale ambapo unatakiwa kufika? Ni Mungu mwenyewe, sawasawa na unavyojikabidhi kwake. Kwa leo tunapokwenda kuomba kwa ajili ya elimu zetu na maisha yetu, lazima tumwambie Bwana, elimu tulionayo tunaomba ifanyike lango la kututoa. Hebu niambie, wana wa Israeli wako wa mishoni Babeli, yamewekwa matangazo, wanatafutwa vijana wenye elimu, waliosoma ni wanne. Kwa ina maana taifa zima liliwekeza nguvu kwa Danieli, likasema Bwana, mtumie Danieli, mtumie Anania, mtumie Azaria, mtumie Mishaeli. Ndio maana kwenye interview hawakwenda wote, walioenda kwenye usaili ni wanne kwa niaba ya taifa. Kwa tunapotaka kuombea elimu, hatuombei mtu kwanza, tunaombea eneo analosomea. Kama unaombea lango la elimu, usianze kumuombea anayeenda kusoma, ombea lango. Lango ni la Babeli. Kwa walipoanza kuomba, walianza kukamata miungu ya Babeli isifanyike zuio. Wanamwambia Baba, tumeingia ndani ya nchi ya Babeli, tunatiisha miungu inayokaa kwenye marango ya elimu, marango ya kifarume, marango ya professionals, tunayaweka chini yetu. Unaweza ukampeleka mtoto chuo akatoka na elimu nyingine. Ulimpeleka akasomea udaktari akatoka kule na ushoga.
Ulimpeleka kwenye chuo akasomea elimu fulani, akatoka huko na ulevi wa hali ya juu. Umelipa pesa miaka 3, umelipa pesa miaka 4, umelipa pesa miaka 5, kumbe ulikuwa unalipia gharama na elimu ya hovyo sana. Kwa tunapoongelea lango la elimu, ombea eneo. Chuo kiko wapi? Anasema hawa wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha ya Wakalidayo. Kumbe kuna lugha ya Wakalidayo na kuna elimu ya Wakalidayo. Kweli hawa ni Wayahudi, lakini wameingia kwenye chuo, kuna lugha. Mtoto anakwenda sekondari, alikuwa anampenda Bwana, anahudhuria Sunday school, lakini kadri vidarasa vinavyoongezeka hataki hata ibada. Unajua kabisa kuna elimu hapa nalipia nyingine ya hovyo. Unapoomba unamwambia Mungu, naliombea chuo fulani, naiombea nchi fulani, naiombea rango fulani, mwanangu anakosoma yale marango ya kuzimu yasimeze kwa jina la Yesu. Unamwombea. Ukiacha hapo utavuna usikopanda. Watu wa eneo lile ambako jengo limejengwa wana miungu yao. Kwa unaweza ukafika shule ukaulizwa umeaga, unabaki unabunga bunga macho, kuaga ndio nini? Umekujaje hapa? Tiisha marango. Yesu anasema Mathayo 16, 18, 19, marango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa wewe ukichukulia marango ya kuzimu yanapatikana makaburini, pole sana. Eneo unaloenda, eneo unakopeleka mtoto kusoma, je, mbingu umezifungua kwa ajili ya eneo hilo? Naongea na mzazi. Watu hawa wanaomba, wanaifunga miungu ya Babeli ili Danieli na wenzake wale wanne wapate kupenya. Unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa na akili, usipoifunga miungu ya eneo itakufunga. Esta sura ya 3 mstari wa 7 na wa 13. Watu hawa walianza kuwafunga Wayahudi siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Kweli wako Shushani ngomeni. Esta kaolewa ni malikia, lakini mbele yake amewekewa zuio, yeye na watu wake. Kweli umelipia school fees, kweli uko chuoni, lakini kuna zuio juu ya maisha yako. Nilikuwa namuombea dada moja, alikwenda kusoma hapa hapa kwetu, shule fulani, mkoa fulani. Yule dada siku ameenda kwenye interview kwenye shule ile, alipiga kabisa, akawa wa kwanza. Shule ile ikampa sponsorship kwa sababu akili yake inakata kama maji. Ameokoka, baba yake ameokoka, mama yake ameokoka. Kwa sababu ya kutokujua jinsi gani ya kuombea marango ya nchi, marango ya mbingu, hatujui. Wakafurahi, mtoto kapata scholarship, anasoma bure, shule imempokea kwa sababu ni genius. Kweli ni genius. Ile dada akasoma mpaka akafika form 6. Lakini yule yule ambaye alikuwa ni namba 1 akaanza kukamata namba ambazo sio namba 1. Mpaka wanajiuliza scholarship huyu tumempa ya nini? Baadaye amemaliza, anahangaika, akaanza kusoma kwa taabu sana. Akamaliza na chuo kwa taabu sana, kutafuta kazi kwa taabu sana. Lakini mwisho katika hangaika hangaika ya maombi akaja siku moja bila kujua, nikamwambia leta vyeti vyako niombee. Akaleta vyeti, kushika vile vyeti mkononi, yule dada akaanza kutetemeka. Na mimi nikasema, nyinyi ni akina nani mlioshikilia lango la elimu? Wakasema huyu alikuja kusoma kwenye mkoa wetu, kwenye lango letu la mkoa. Sisi ni sasa dada ya kabila lingine, mzimu unaoongea wa kabila la mkoa. Kwa yule dada akaanza kupiga kigosi, alisomea kwa wagosi wa kaya Tanga. Akapiga kinani Kisambaa bwana. Kisambaa kinaongelewa, kuna Msambaa mle ndani anaongea, Mgosi anaongea, lakini dada sio Mgosi. Kwa hiyo hata anachoongea hakijui. Nikamuuliza mama, kwani sasa mimi mwenyewe sielewi Kigosi. Nikamwambia mama, mwana anaongea, nikamwambia na mimi sijui. Nikamwambia kwani ni kabila gani? Akataja kabila lingine. Hiki kinaongelewa ni Kigosi. Na mimi nikasema basi kwa sababu tujui Kigosi, ngoja tuwaite Wagosi. Kwa nikaiambia mizimu ya Kisambaa mliingiaje? Wanasema siku ile alipokanyaga kwenye marango ya shule ya vipaji maalum vya, na sisi tuko pale pale kwenye mlango. Kwa huyu anatusomea, huyu ni wa kwetu. Ndio tukapambana, pigana nao, pigana nao, kuanza kumtoa form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6, kumtoa kwenye chuo mpaka kumleta aliyehitimu na kutamka apate kazi, ndipo akapata kazi. Piga makofi ya shangwe na vigelegele.
Kwa ninachokueleza nakijua. Wewe naweza ukawa uelewi kwa sababu nafikiri akili yake inaishia hapo kikombe cha chai. Inawezekana wewe ulitakiwa uwe unatemesha milima kwa akili yako ambayo Mungu aliweka. Lakini kwa sababu tumekulipia, tumekupeleka, tukaenda shule, ukasoma kwenye marango yao, wakakupokea na sio wajanja, akili sasa hivi yako ni ya kupepea. Kwa hiyo ninachofundisha leo, kufungua lango. Kwa lango la elimu linafunguliwa kwanza kiroho kwa mtu mwenyewe kuombewa, lakini la pili tunafungua lango la elimu kwa kukamata eneo. Wafundishwe elimu ya Wakalidayo. Kwa wakina Danieli wakaanza kuongea Kikalidayo na yule binti akaanza kuongea Kigosi kwa sababu ndani tayari ameingizwa ili wa Wagosi. Sasa wakina Danieli, angalia walivyokuwa wajanja. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Waliazimia moyoni mwao miungu ya Babeli, vilevi vya Babeli, zambi za Babeli hazitaingia ndani mwao. Kwa walikataa kula vyakula fulani fulani vilivyokuwa vinatolewa sadaka kwa miungu ya Babeli. Danieli 1:8. Kwa kuna vyakula vingine ni vyakula vya kimila, kwamba kila mtu anayeingia kwenye lango hili lazima achinjiwe mbuzi. Wanakupiga kambuzi kasupu, kumbe kambuzi kasadaka. Wanakupokea kwenye malango, welcome form 1, kumbe wamekuwelcome na akili yako. Kwa wewe mzazi, fungua lango. Unampeleka mtoto kusoma nchi za watu, fungua ile nchi. Unampeleka mtoto kufanya kazi sehemu fulani, fungua kwanza lango la nchi. Usimpeleke tu, watamzika. Hujawahi kuona mtu amefaulu, ana daraja la kwanza, lakini akienda kwenye interview anafeli? Anapewa mitihani ambayo anaijua, na akimaliza kutoka kwenye interview majibu yote anayakumbuka. Kwa nini? Hakuombea lango la taasisi anakwenda kufanya interview. Kajiombea yeye, baba naomba nitangulie, naenda kwenye interview. Hakuombea mlango anaoingia. Nisikilize nikupe very simple. Hebu soma Matendo ya Mitume sura ya 2. Roho Mtakatifu alipokuwa anajaa, hakuanza kujaa kwa watu, alianza kujaa kwenye eneo. Biblia inasema mahali pale pakatikiswa pale. Twende Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Safi. Kukaja ghafla upepo toka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi. Maana yake mbingu zilifunguka. Upepo toka mbinguni, haukutoka baharini. Jambo la kwanza, Biblia inasema ukaijaza nyumba. Ukaijaza nyumba. Lakini soma maandiko. Ahadi ya Roho Mtakatifu sio kujaza nyumba. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini hawa wanaojazwa walikuwa kanisani, walikuwa kwenye nyumba, walikuwa Morogoro, walikuwa Tanga, walikuwa Mbeya, walikuwa Shinyanga, walikuwa katika eneo fulani. Kwa Bwana anajua hapo walipo kuna miungu. Kwa kabla watu hawajajazwa, Bwana akaijaza nyumba yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwanao anapokwenda, peleka nguvu ya Roho Mtakatifu ikaijaze hiyo shule. Kama kuna mamisukure, kama kuna majini, kama kuna mapepo yanayochukua akili, yatakutana na uvumi kama uvumi wa upepo. Wataanza kusema, huyu mwanafunzi tuliyemsajili mwaka huu mbona sio wa kawaida? Weza wa kifalme, weza wa kimbingu. Utaingia kwenye marango ya chuo, utaingia kwenye marango ya shule, utaingia kwenye marango ya wilaya. Mbingu za mbingu zitamfungukia mwanao. Jaziba ni mbaya. Wapendwa, mna jaziba, maombi ya jaziba tu. Kabugubugu. Bwana anasema haleluya, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Wewe ni mfanyabiashara, unaanza kuombea soko unakofanyia biashara pajazwe, hata kama kuna nani, ita mbingu zifungukie soko. Mwanao anaketi wapi? Walipokuwa wameketi, pakajazwa nguvu mahali pale. Kwa kama hautaombea mahali ambako mwanao anaketi, watamfanya kiti tu, watamkalia. Alikuwa anatakiwa wa kwanza, anakuwa wa 200. Ombea eneo ambalo wewe unasomea. Ombea eneo ambalo wewe unawekeza. Usipeleke hela yako ukaiweka kwenye viti vya watu, utakula hasara.
Mahali pale pakajazwa. Kwa nini pajazwe? Kulikuwepo na uwazi. Una uwezo kaajiriwa, una high performance, una uwezo mkubwa, ukaingia kwenye ofisi, uwezo ukafa. Sisi tuliwahi kuwa na walimu, akiingia darasani tunamkataa, lakini amemaliza degree. Tunaenda kwa headmaster, anamwambia bwana mwalimu hatumuelewi, anafundisha vepa. Vepa ni kama gesi hivi. Bwana sifiwe. Form 1 wanamkataa, form 2 wanamkataa, form 3 wanamkataa, form 4 wanamkataa. Ana mahali pa kufundisha, labda awe mwalimu wa michezo na yeye itagoma. Lakini kamaliza, ana first class ya degree, lakini hawezi kufundisha. Kwa nini? Marango ya shule, marango ya wizara, marango ya taasisi, marango ya eneo yamemkataa. Sasa ili upenye, omba uwezo wa Mungu ushuke kwanza kwenye lile eneo unalihordi, kutiisha. Ndio maana ya kutiisha. Unaingia kwenye marango ya shule, usiingie kama mzigo, ingia kama kuhani, tiisha. Hata kama mmiliki wa shule ni mturutumbi, mwacha turutumbe, atakutana na moto urao kwenye marango. Lakini kama hauombi, unamezwa. Unampeleka mtoto alikuwa kiroho, anatoka kula akiwa fake. Miro imemuingia, uchafu umemuingia, dunia imemuingia. Kwa nini hatukuombea maeneo? Baba, unaketi wapi? Wapi unaketisha watoto wako? Wapi unaketisha biashara yako? Wapi unaketisha elimu za watoto wako? Umeziketisha wapi? Sadaka zako zilipo, ndipo nawe ulipo. Kwa hiyo mama na baba wamepeleka mtoto shule, wakalipa school fees, wakasahau kutoa sadaka ya kufungua lango. Yule msichana nimemwombea. Sasa hivi kapata kazi hapa. Kwa naongea habari ambayo ni kweli na ni amina. Lakini walimkamatia wapi? Kwenye malango ya shule. Msalimie Kiruga. Hicho Kiruga alichokuwa anaongea siku ile, wale wazee wanaongea wamevimba vichwa hapa. Hakijui. Hata salamu yenyewe haijui. Namzidi mimi. Kwa ni rahisi sana. Wanangu wanaanza shule Januari. Natafuta school fees. Tafuta huku na kule, mbwembwe nyingi kweli. Sadaka iko wapi? Ndio maana leo mnatuma watoto, kwa sababu lango la elimu halina maana. Kwa mara nyingi tunaanza kwenye mwili, rohoni tunakusahau. Omba sana mtoto wako ama uzao wako usiwe na maadui. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Tukifanya makosa katika ulimwengu wa roho, tukaacha kuanza na mambo ya rohoni, lango la elimu litafungwa tu. Sina mashaka na akili yako, sina mashaka na akili ya mtoto wako, sina mashaka. Lakini mashaka yanakuja pale unapokwenda kusomesha, unakuta kuna wachawi na waganga kwenye eneo hilo. Ufunuo sura ya 2 anasema, mwanangu, ukaapo ulikompeleka mtoto, ulinakowekeza kwenye elimu ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Wewe unafikiria ni lango zuri, kumbe ni lango linalokula watu kitabia. Lakini wewe walishika neno langu, kwa mwanao ameokoka, wewe umeokoka, no problem. Lakini mahali pale ambako wewe umepeleka mtoto wako asome kuna kakiti. Kwa hiki kinaita kiti cha Wakalidayo. Kwa hawa Wakalidayo wana kiti chao, wanaongea lugha ya Kikalidayo, na wewe unataka pale pale ukae na upenye, lazima kwanza uombe Mungu ashuke. Mahali pale pakajazwa, mahali pale palipojazwa ndipo na wengine wakaja kujazwa. Matendo ya Mitume 16:16. Unamuona Paulo na Sila wakati wamekamatwa, wametupwa gerezani, walipofanya yale maombi wakiwa gerezani, Mungu alichokifanya cha kwanza, hakumfungua Paulo vifungo wala kumfungua Sila vifungo. Mungu alianza kutikisa eneo. Bwana asifiwe. Inaongelea kipengele cha Paulo na Sila, mstari wa 25, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo na kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Wanaimba wapi na kuombea wapi? Ndani ya gereza. Kilichotokea ni nini? Ghafla pakaja temeko juu ya nchi. Kwa hawa wamefungwa, wanaomba Mungu awafungue. Jibu la Mungu liliposhuka halikuja kwa Paulo, lilianza kutikisa nini? Nchi. Kwa nini inatikiswa nchi? Wao walifungwa na miungu ya nchi, miungu ya eneo, miungu ya Morogoro, miungu ya Kagera, miungu ya Mbeya, miungu ya Iringa, miungu ya Mtwara, miungu ya Shinyanga, miungu ya kila mkoa ndiyo ilikuwa imewafunga.
Kwa Bwana akashuka kwenye ile nchi, kwa sababu gereza halikujengwa angani. Gereza ni jengo. Gereza limejengwa kwenye nchi. Kwa shida sio kwenye gereza, shida ilikuwa kwenye nchi. Nchi ikatikisika ikasema hawa watu wataki humu. Kwa ile nchi ikawatapika, nchi ikawakataa. Ilipokataa ikabidi gereza lianze kuvibrate. Misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza na gereza yenyewe ikasema mma, hatutaki hapa. Waondoke humu ndani, hawa sio wenyewe. Hapana, hapana, hapana. Niliwahi kupata house girl moja nyumbani. Mimi nafika natoka kanisani, nilipomwangalia hivi yule dada nikaona naangalia hivi. Na mimi nikageuka naye akaangalia hivi. Nikageuka naye akaangalia hivi. Kamfanyia visa pale mlangoni. Mimi naondoka, hii nyumba haifai. Kaambia haifai, kweli haikufai. Aliondoka, aliacha begi mpaka leo liko nje ya store kule. Kwa nini? Kwa nini? Mahali pale nilikwenda nikaomba, nimejaza uwepo wa Mungu. Kwa yanapoingia ile nyumba yenyewe na mbana harari, wakati wewe unakabwa, kwangu mimi nakaba. Maana yake inafika sehemu wakabaji tunawakaba. Ametuma ukaba nikabe mimi mchungaji, anakabwa yeye. Kwa kitendo cha wewe kwenda na Mungu kwenye eneo. Paulo na Sila gereza lile wakataa. Bwana asifiwe. Soma vizuri mahali pale. Baada ya nchi kutetemeka, ikasema hapana. Gereza likasema hapana. Na vifungo vyenyewe vikasema hapana. Bahati mbaya baba, bahati mbaya tulitumwa, tusamee. Kuna mapepo mengine yanaaga hata bila kukemewa. Kwa nini umetuleta huku? Kwa nini umetuleta huku? Tunaondoka jamani, hatutarudia tena. Waambia ondoka, acha umbea. Kwa gereza linamkataa. Na kuelewa kwamba yale maombi yalikuwa yanahusu nchi. Biblia inasema wakati wa kuomba wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Kwa sio lazima kila mwanafunzi ajue kufungua lango. Huyo mmoja wa kwako uliyemtuma pale anatosha kubadilisha mlango wa shule. Wafungwa wengine walikuwa wakiangalia. Lakini saa ya kufunguliwa, kwa sababu wote walifungwa na vifungo vya mizimu na miungu, vilipopigwa hakuna mfungwa alibaki ameshikiliwa. Maana yake wewe kuwepo eneo hilo au mwanao kuwepo kwenye shule ile ni mlango wa baraka, na ubarikiwe wewe na uzao wako. Kila utakapokwenda utaibeba baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Vifungo vya wote vikafunguliwa. Nakumbuka mwaka fulani shule tuliyosoma sisi ilikuwa shule kidogo ina uhuni, uhuni kwenye maeneo ya chakula. Tukawa tunalishwa vitu vya hovyo sana. Lakini ilipofika tukiwa kidato cha tatu, wakaletwa wanafunzi wa kidato cha tano. Tukafanya uchaguzi. Sheria ilikuwa inataka mwenyekiti wa shule awe ni wa kidato cha ngapi? Cha tano. Kwa kwenye uchaguzi ule tulikuwa na tabia na sisi za kwetu kwamba mwanafunzi ambaye tunataka awe mwenyekiti wa shule, kiranja mkuu, lazima awe ametokea pale. Kwa mtu fulani naye akawa anagombea ametokea shule nyingine, tukamnyima, tukampa aliyetokea pale ili asije akawa joka. Unajua joka, asije akawa anatutesa wakati hatumjui, tukachagua tunayemjua. Kumbe tulichemka. Yule ambaye tulimnyima akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chakula. Siku ameanza kazi tuliona maajabu. Tulikuwa tunakunywa uji umejaa inzi. Siku tukakuta magesi, si gesi ilitoka wapi? Mjapani alikuwa amejenga ile shule, ameweka na masistimu ya gesi. Gesi imepatikana, eti uji wa moto. Tukashangaa, kuchungulia gesi, uji unatoka mvuke namna hii. Kwa mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita hatujawahi kuona. What happened? Tukapiga uji wa moto tukarudi darasani. Kwa hiyo siku tulilewa sana. Uji unajua unalewesha, eh? Basi tukaenda tukalala darasani kidogo. Chakula maharage hii spuni, tukawa tunapewa vijiko vitatu, vijiko vya kuchota 1 2 3 ndio share. Siku hiyo maharage bwerere. Kumbe jamaa kaingia ndani, kamsimamia storekeeper kupima chakula, kasimamia wapishi kupika. Hatujui sisi, ni mwanafunzi mwenzetu. Kumbe headmaster kaambiwa huyo ni mtu asiyejulikana. Kwa headmaster kajitenga na wizi wa miaka yote, kaacha storekeeper na puyanga. Kwa tukapimiwa kila kitu kwa haki. Matumbo haya yalishakufa. Ilikuwa ni Jumatano, siku ya ubeche wali. Tukashangaa dishi, madishi yalikuwa yanabebana, dishi moja alimbebi mwenzake. Kuna nini leo? Kaambia chairman. Nasema hivi nikiwa na maana, kama mtu mmoja huyo asiyejulikana aliweza kubadilisha maisha ya wanafunzi 800, tangu siku ile maisha ya shida yalikoma. Tulipata haki zetu. Kwa headmaster alikuwa mwizi mwizi, storekeeper mwizi, Walimu walikuwa wanashinda jikoni wanakula, kila mtu alikula kwake, kwa sababu aliyekuja unknown people ana nguvu nyingine. Na wewe nenda kwenye shule na nguvu nyingine. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kutolea mfano, si lazima watu wote wawe wanaomba. Omba wewe unayejua kuomba. Ombea familia, ombea uzao, ombea ukoo. Fungua lango la familia, litafunguka. Mtu mmoja anaweza kukomboa kijiji. Paulo na Sila waliomba wawili, gereza lote watu walifunguliwa. Lakini pointi yangu, eneo lilijazwa, eneo lilitikiswa, eneo lilitikiswa. Palipotikiswa watu wakafunguliwa. Mungu atusaidie. Tunapotaka kufungua lango la elimu, tunafungua kwanza eneo. Kama nchi ifunguliwe kielimu, kama maeneo ambako watoto wanasoma, tunayasemea, tunayaombea, tunayatolea sadaka. Unapompeleka mtoto chuo, mpeleke ukiwa umeifungua lango la chuo kile. Chuo kina jina, sema kwanza. Baada ya hapo sasa ndipo mwenye unayemtuma Mungu atamlinda tokapo na ingia. Shida haikuwa kwa Paulo na Sila, shida ilikuwa kwenye eneo. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mmesoma, lakini unaota ulikosomea na ulishamaliza miaka mingi iliyopita. Kwa nini unapaota? Huko bado kule ndiko ulikoshikiliwa. Ulipoingia wakakupokea, wakuketisha. Kwa hiyo kuna watu pale mpaka leo wanasomea akili yako. Wewe una akili za kuboost za kwako mpaka utie mbolea kidogo. Wenzako wanachota pale wanasoma. Kwenye malango ya shule, kwenye malango ya kijiji ulikosomea primary, unajikuta umevaa ka uniform wakati ulishamaliza na chuo kikuu. Lakini maisha yako sasa ya kiuchumi ni kama ya primary. Kwa nini? Kwa sababu ndiko ulikoshikilia. Nenda kwenye malango yale, mwambie Mungu, niliingia kwenye malango haya sikujua, leo ninahama rasmi, leo ninahama rasmi, leo ninahama rasmi, leo ninahama rasmi. Nahama na faili zangu zote. Inua mikono yako juu, beba sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako, wewe uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Leo ninafungua lango la elimu, lango la elimu tokea ninakosomea, tokea ninakosomesha. Wewe lango, naongea na wewe lango, tangu leo, tangu leo nafungua malango ya shule, malango ya chuo, malango ya mkoa, malango ya nchi. Mahali pale naita ukuu wako, naita uweza wako, naita nguvu zako. Bwana, unifungukie sasa kwenye hili eneo. Nami naomba kama ulivyoshuka kwenye malango ya Babeli kwa ajili ya Danieli na wenzake wote, nasimama kinyume na kila falme za kuzimu. We kuzimu uliyekaa kwenye lango la elimu, kwa jina la Yesu unatoka, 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 unatoka. Anza kuomba juu ya lango la elimu. Waliokaa kwenye malango wakuachilie sasa, wakuachilie sasa, wakuachilie sasa kwa damu ya Yesu. Kila mtu ombea lango lako la elimu, mahali ulipo, mahali unaposomea, mahali unaposomesha. Tangaza ramba kairabo, ramba kairabo. Tunaapisha kila mamlaka ya kuzimu. Anza kuomba sasa kwenye lango la shule, kwenye lango la chuo, kwenye lango la mkoa, kwenye lango lako, kwenye lango lako, kwenye lango lako. Ombea, ombea malango, ombea malango. Yakaserabo, yakaserabo, yakaserabo. Tunapiga lango walikukamata kwenye malango ya shule, kwenye malango ya chuo, kwenye malango, kwenye ardhi ya mahali pale. Leo napiga, leo napiga, leo napiga. Inua mikono. Yakaserabo, yakaserabo, yakaserabo. Napiga sasa. Ombarabakaira, yakaserabo, yakaserabo. Huu ni wakati wako, huu ni wakati.
Wako. Fungua lango mama, fungua lango dada, fungua lango kijana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walikuwekea majera, walikuwekea mapepo kwenye malango yako, leo tunapiga lango la mizimu linaanguka sasa, angusha sasa, piga malango yao, kemea, kemea mashetani yaliyokaa mlango. Walisema huyo hatasoma, huyo hatafuka. Piga sasa, omba sasa, semesha malango, lango la ardhi ya kwenu. Walisema nyumba hii hatatoka msomi. Omba, fungua lango, rakatairabo, rakaraba, rakatairabo. Omba, nakamata majini, nakamata mizimu, nakamata subiani, nakamata makata, nakamata makata. Waliokamata akili yako wanaisomea, wanapigwa kwenye lango la ukoo wako, kwenye lango la ukoo wako, tumbo la mama yako walilifunga. Omba raba, omba raba, wanapigwa. Waliokaa kwenye lango walisema watoto wa huyo mama hawatasoma, hawatasoma, hawatasoma. Fungua lango, araba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba. Anapita waweza, panatikiswa Kagera, panatikiswa Mwanza, panatikiswa Shinyanga, wanatikiswa, wanatikiswa, wanatikiswa pale Mtwara, wanatikiswa pale Lindi, wanatikiswa na Chingwea, wanatikiswa pale Iringa, pale Iringa, wanatikiswa pale Mbeya, wanatikiswa, wanatikiswa, wanatikiswa. Tikisa, tikisa mbingu, tikisa ardhi ya kwenu, wakuachilie sasa, wakuachilie sasa. Tunawatikisa, tunawatikisa, tunawatikisa pale Singida Toro, tunatikisa, tunatikisa kwa Wasukuma. Walisema, walisema Wasukuma wanatikiswa. Operation rakabako, rakabako, yandarabaka. Fungua kijiji chako, fungua kijiji chako. Ramba kairabo, ramba kairabo. Omba mama, wewe dada, omba. Rabasa, orabaka, ramba takaraba. Hakuna maombi, hakuna maombi. Lango la elimu, piga kwa moto, piga kwa moto.
Alikuwa anafundisha wenzake.
Orabaka, ora, waachie sasa, wanapigwa sasa, wakurao, wanaliwa. Piga, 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 unanyongwa, nakata. Walikuzika pale Gairo, pale Gairo, pale Gairo, pale Gairo, pale Gairo, Morogoro. Piga sasa, raba, piga. Ninajua inalolifanya wewe, omba usinyamaze, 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 omba usinyamaze. Oraba kairabo, oraba kairabo. Lango lililofungwa leo linafunguliwa, lango lililofungwa leo linafunguliwa, lango lililofungwa leo linafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hilo lango, lango lako, lango lako, lango lako, lango lako, lango lako, kwa damu ya Yesu. Kila zuio waliokuwekea leo naliondoa, nafungua lango, lango lako na uzao wako, lango lako linafunguliwa kwa jina la Yesu. Wanyang'anye miliki yako ya elimu, miliki yako ya elimu kwa damu ya Yesu. Tunafungua hilo lango, hilo lango, hilo lango linafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hilo lango linafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hilo lango linafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hilo lango la elimu la maisha linafunguliwa. Fungua lango lako wa kielimu, kama ni degree, kama ni diploma, kama ni chuo kikuu, anza kufungua. Rakatakaraba, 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 robo sakaraba, rakasakaraba, rakasakaraba, rakasakaraba. Mwambie Bwana, ninafungua leo, ninafungua leo, ninafungua leo, ninafungua leo. Sogea kwenye madhabahu, sogea mbele kabisa, shika hii madhabahu, omba fungua, omba fungua. Ninazo dakika chache, anza kufungua. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Fungua sasa. Ramba kairabo, amba, omba, fungua. Utakalo lifungua linafunguliwa. Shida yako uombi, sijui unaelekea wapi. Wewe sema unakoelekea, tamko unakoelekea, tamko unakoelekea, huko ndiko unakopelekwa. Sema kwa jina la Yesu, fungua. Wako watu wawili wako primary school, kwenye malango ya primary ulikosomea miaka mingi iliyopita, lakini kwenye malango yale walikushikilia. Kuna mtu namuona yuko Upanga, Upanga, Dar es Salaam.
Ninaiapisha mamlaka iliyokushikilia. Namuona mtu yuko Upanga, Dar es Salaam. Namuona mtu yuko Upanga, Dar es Salaam. Kuna mtu namuona yupo kwenye mazuio. Nasemeshwa Upanga bado. Naiona CVU Upanga, CVU. Ulishikiliwa huko kwenye malango yale. Baba, naiapisha lango la Upanga likuachie. Na wanyang'anya maisha yako wale Wahindi na Waarabu. Toka pepo, achia. Toka, achilia kwa jina la Yesu. Mlango wa kuzimu. Mwingine namuona kwenye kijiji, kijijini kwa mama yako, mama yako alikozaliwa. Wanasema huyu ni mjukuu wetu, anatakiwa abebe vitu vyetu, sio kusoma. Naona wajomba zako wanakuita, we pepo, fyatuka. Una fungu la kusimama tena mbele yetu. Nakatiria mbali mlango wa kuzimu wa ujombani. Naona wajomba wana kikapu, wajomba wana ungo, wajomba wana mkoba, wanataka uwe mganga. Roho ya uganga, fyatuka, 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 fyatuka. Hawi mganga huyu. Inua mikono yako juu, fyatuka. Roho ya uganga, beba, tulia katika roho. Ulishikiliwa kwenye marango, marango. Kuna mtu ametolewa kafara kubwa, na walichukua rango lako la elimu, akili yako wanaitumilia. Na iona sadaka ya ng'ombe, wameangusha ng'ombe mzima mzima kukuzuia wewe usikae kwenye nafasi ambayo ulipangiwa. Naona ng'ombe, madhabahu na damu ya ng'ombe mzima, umewekewa zuio la kifarume. Wewe ni mtu mkubwa, wanajua katika ukubwa wako wamekunyang'anya kiti cha ukuu, na mlango uliokuwa unakwenda kutumika ni wa elimu, na aliyechukua nafasi yako anatumia akili yako na ameketi kwenye kiti cha ukuu. Katika jina la Yesu. Yeye aliyenyang'anya ukuu, tembea kama umeme katika jina la Yesu. Ulinyang'anywa nafasi, nafasi ya ukuu. Wametumia elimu yako uliosoma nao, wameshikilia maisha yako. Kakarama sakarama kotika. Yuko dada mwingine kutokea tumboni kwa mama yako, reke seke rema shakaba. Mama yako mzazi, mama yako walimloga, wakaroga na nyinyi nyote, ili muwe wa hivyo hivyo, ili muwe wa hivyo hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lango la tumbo la mama yako, toka, achia, toka lango la ukoo, toka lango la familia, toka lango la mama, toka lango la tumbo, toka mama yako. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Ulizikwa, ulizikwa kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi ya familia, kwenye makaburi ya kijiji, kwenye makaburi ya mtaa, kwenye makaburi ya baba yako, ya mama yako. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Napiga joka, joka lilomeza akili, lilomeza vidato, walimeza akili yako, walimeza akili yako, waliweka joka, ile joka linanyongwa. Nafyatua, nafyatua huo mzimu, ukuachie, ukuachie, ukuachie kwa jina la Yesu. Robo sairabo, inua mikono, mwambie Baba, niko mahali hapa, nishike mkono, nisizame, mkono, nisizame, nisizame. Piga kelele, mwambie Bwana Yesu, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Kila mtu sema Bwana Yesu, nishike mkono. Inua mikono yako, yeye anakushika, yeye anakushika, yeye anakushika, yeye anakushika, yeye anakushika, yeye anakushika, yeye anakushika kwa jina la Yesu. Ramba kairabo, ramba kairabo, naisemesha upanga, lango la CVU, lango la babu, lango la ukoo, kaka rama yaka sairabo, na kutoa kwenye ngome, ngome ya upanga, ngome ya Waarabu, ngome ya Wahindi, unachomolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, lango linafunguka. Inua mikono yako, kila mtu tamka neno, Naiona mbingu inafunguka. Waliotumia akili yako wanaaibika, wanafedheheshwa, wanafedheheshwa, wakulao wanaliwa, waliokamata uchumi, waliokamata fedha. Fedha yako, fedha yako ipo kwenye hilo lango. Inua fedha yako, inua malango wewe wanadamu, inua uchumi wako. Ita Bwana kwenye malango. Bibi yako anapigwa, babu yako anapigwa, walioweka zuio kwenye jina, fyatuka kwa jina la Yesu. Ramba takaramas. Paza sauti zenu muombe, amuombe mnaongea. Mahali hapa pakatikiswe, mahali hapa uwepo wako katembee. Aliposimama mtu huyu, nguvu yako Baba ikajaze. Naita Roho Mtakatifu kajaze. Jaa kila eneo, jaa kila mkoa, jaa kila wilaya, jaa tunakokwenda, jaa tunakoingia, jaa kwenye madarasa, jaa kwenye vyuo vyetu. Roho Mtakatifu, tunafunga makano ya simba, tunafunga makano ya wachawi, tunafunga makano ya waganga, tunaita ukuu wako na nguvu zako. Shuka Roho wa uzima, shuka Bwana wa mabwana. Rakataka sakaraba, rakataka sakaraba, shuka tukuone Bwana. Rakotaka sakaraba, inua mikono yako, mwambie Bwana. Raka sakarama, raba sakaraba, ramba karaba koria, ramba taka sekaraba, ora masakairabo. Inua mikono yako, weka Baba, katika jina lako, wale waliowekewa zuio la magonjwa wakasema hawa hawatakwenda, tuwaraze vitandani, tuwatie magonjwa ya kila aina. Nami nayaondoa magonjwa ya kila aina, nayaondoa magonjwa kwenye lango lako, naondoa magonjwa kwenye lango la elimu, naondoa magonjwa kwenye lango la uchumi wako, naondoa magonjwa kwenye lango la mwaka wako. Bwana akulinde utokapo na uingiapo. Bwana iponye nafsi yako na kuitegemeza. Bwana akuzingire pande zote kwa ukuta wa moto. Bwana akuhifadhi na uhifadhike. Inua mikono yako kama unapokea kitu. Kinga. Baba, mikono hii wako walionyang'anywa karamu, kinga kama unapokea kitu. Na mwingine aliibia unywele. Yoyote aliyeibiwa, watu hawa ni watu walioibiwa. Umeibiwa nini? Wale walioibiwa akili, walioibiwa degree, walioibiwa nafasi.
Kalikuwa kanafundisha wenzake Songea.
Na yasemesha marango ya Songea ulipokuwa unafundisha wenzako.
Kalikuwa kanajifanya sana kanasoma, tumekafikia, tumekafikia, tumekafikia.
Songea, huyu mtu sio wa Songea, lakini alikwenda Songea. Nami naisemesha Songea iliyoshikilia marango yako. Wale uliowafundisha wakachukua akili zako, wakakufuta kwenye ulimwengu wa wasomi. Leo na kuandika upya. Na iamuru Songea ikuachie, na iamuru Mtwara ikuachie, na iamuru Ruvuma ikuachie, Mbeya ikuachie, Songwe ikuachie, Iringa ikuachie, Morogoro ikuachie, Dodoma ikuachie, Dodoma ikuachie, Tabora ikuachie, kwa jina la Yesu Kristo. Ulikoshikiliwa. Kagera, yuko mtu ameshikiliwa Kagera. Hebu inua mikono. Naona mtu wa Kagera umeshikiliwa kwenye migomba pale Kagera. Wewe Nyaruchu, piga kelele. Achia na mtu wako Nyaruchu. Mzimu wa Kagera, mzimu haya unaokamata wasomi. Roko roko shaba pia tukachia kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata pale Kagera, inua mikono pale, achia. Achia. Mzimu wa kichifu unaokamata wasomi. Chief, chief, na kuapisha we chief. Achia. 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 Ulikamata kwenye kijiji, kwenye senta ya kijiji pale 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 kwenye chama chenu cha ushirika.
Inua mikono yako. Ninapiga lango la kijiji, ninapiga lango la kijiji, ninapiga lango la machifu, ninapiga lango la machifu, ninakamata Kilimanjaro, ninakamata Kilimanjaro. Walikamatia kwenye Masare, walikamatia kwenye Masare, walikamatia kwenye Masare, walikamatia kwenye Masare, walikamatia kwenye Masare. Naita Wapare, rikatakaraba, rambataka sakaraba, rambataka sakaraba. Kila mlango wa kuzimu waliharibika kwako. Rambatakasa, rambatakasa. We Masare achia, fiatuka we sare, fiatuka we sare. Napiga Masare, napiga Wapare, napiga marango yao, piga, achilia sasa. Wale mlioshikilia kwenye marango, unaamiliki kwa halali. Natuma moto kwenye rango la familia, kwenye rango la familia wako mliokamatwa kwenye Mara, kwenye ziwa Victoria ulikamatwa, kwenye ziwa Manyara ulikamatwa, kwenye ziwa la kwenu ulikamatwa, kwenye mlima Songwe ulikamatwa, kwenye riamba ya Mfipa ulikamatwa, pale Katavi ulikamatwa, ulikamatwa. Nenda rabakaraba, rambatakarabaka, rambatakarabaka, rambatakasakaraba, rambatakasakaraba, rambatakasakaraba. Mauti na kuzimu walioitupa kwako tokea pale Kilimanjaro, leo naifyatua, wanazikwa wao, na kata shingo zao, na kata mahali pako. Walibebesha mgongo wako, walishika mgongo wako, walishika mifupa yako, toka, achilia. Yakasakara ondarabaraba, rambatakasakaraba, rambatakasakaraba, rambatakasakaraba. Napiga ngome za machifu, napiga kina Mangi, Mangi meza, Mangi meza, Mangi wa Wachaga, napiga ngome yao, napiga marango yao, napiga familia zao. Wakuachilie sasa ulichonyang'anywa kwenye mikono yako, toka ulikoungamanishwa kwenye marango ya Kongo ulipokwenda, madhabahu ya Wakongo ikuachilie, madhabahu ya Wakongo. Wakongo walishikilia uchumi wako, Wakongo wameshikilia fedha yako, fyatuka madhabahu ya Wakongo mani katika jina la Yesu inapigwa sasa. Ulijishikamanisha nao ukawapa sadaka, wamekula uchumi wako, wanautapika na nyonga, wanyonga. Chifu wa Kongo, chifu wa Kongo, chifu wa Kongo, Kasongo anapigwa sasa. Ngome yao, ngome yao, waachie fedha yako, waachie maisha yako, na wapiga na nyonga mahali pao ulimezeshwa pakanga, wanakutapika kwa jina la Yesu. Chifu, chifu, chifu Omkama, chifu Mkama, chifu Omkama, chifu Omkama, Omkama. Napiga kiti cha Rugomora, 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 Rugomora. Napiga sasa kiti chako we Rugomora, achilia sasa we Rugomora, we Rugomora, we Rugomora, achilia, achilia, achilia watoto wake, achilia mali yake, achilia. Rakatakaba, inua mikono na kamata machifu wa Kagera, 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 toka Rweru, toka ulikoshikiliwa, toka Wamara, toka Wamara, toka Kahigi, toka Mabuye, toka Garangeine, toka Barongo, wakuachilie rango la Barongo, Barongo, Barongo. Napiga sasa hilo rango linakuachilia, ramba kasa, ramba saka, Warangira wakuachilie, Warangira wakuachilie, Warangira wakuachilie. Napiga maruku ikuachilie, napiga maruku ikuachilie, napiga maruku ikuachilie. We maruku, achilia maisha ya mtu huyo, fiatuka na watoto wake waachie. Rakasakaba, rakasakaba, ramba sakaraba, ramba takasa, kwenye marango, kwenye marango ya kichifu, toka, achia, fiatuka, wakuachilie. Rango rao, rango rao linapigwa, wakuachilie, fiatuka kwa damu ya Yesu Kristo. Ulikoshikiliwa kwenye marango, Songea darasa la pili na kutoa darasa la pili, unamaliza chuo kikuu, unamaliza chuo kikuu, toka darasa la pili na kupandisha daraja kwa jina la Yesu. Funguka na watoto wako watasoma. Imetamkwa leo kwa jina la Yesu, imeandikwa leo, imetimia. Rakasama rambasa rambasa, inua mikono, semesha shule uliyosoma primary, itamkie, hamisha faili lako, hamisha jina lako, chuo ulichosoma hamisha, ingia ofisini kwa elimu yako, kwa sifa zako, anza kusemesha, semesha hilo lango. Nasema naona watu wakubwa Mungu amewavusha leo. Haujasema amina. Naona watu wakubwa kiposition Mungu amekuvusha leo. Leo.
Kuanzia leo wewe ni mtu mkuu na malango ya kifalme yamekufungukia. Ukiwa umeinua mikono kabisa, kuna mtu kuzimu na kiona kisilani, unatamani uninyonye damu. Kuzimu imekasirika. Wako watu wawili, naona mtu anarusha kombora, anarusha jiwe. Wewe pepo la kisirani uliyejaa kwenye kifua cha mtu huyu, fia fia fia, tuka, achia. Kobra, simba, chui, unasikia ni heri ufe, mwacha toke. Unasikia ni heri ufe na kata kamba katika ulimwengu wa roho. Wewe kisilani, pepo la kisilani, naiona kamba. Ina mikono. Kuna mtu wa kujinyonga. Kuna mtu wa kujinyonga. Asila imefumuka kuzimu. Kwa nini umekuja kwenye ibada hii? Tutaona.
Avuki.
Wanataka wakulipe kisasi. Nimekwambia inua mikono, wewe umeshusha mikono. Kuna mtu namuonea anapigwa ajali. Wanataka upinduke na gari.
Lazima tumuue.
Ninaichomoa mauti kwa jina la Yesu. Hafi.
Kula chakula chetu.
Hafi.
Katunzi.
Hafi.
Wewe ndio chanzo.
Sema sifi.
Wewe na Katunzi.
Sifi. Sifi. Sifi.
Avuki, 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 avuki.
Sifi. Sifi. Nakataa kufa. Kataa kufa. Kataa kufa. Kataa kufa. Kataa kufa. Kataa. Sitakufa, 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 sitakufa.
Tunataka,
Sitakufa, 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 sitakufa.
tunataka. Avuki,
Sitakufa, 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 sitakufa. Bali nitaishi. Kataa kufa mama, kataa kufa kijana, kataa jeneza kwenye familia yenu, kataa hilo, kataa kisirani chao.
avuki,
Na nyonga, na nyonga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kifo, hicho kifo na kitanzi chao kinakatwa, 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 kitanzi, kitanzi kinakatwa, kinakatwa.
Kifua tumekibana, kifua tumekibana, hatukiachi, hatukiachi. Avuki, avuki, leo mwisho.
Anaishi 30, 31, tarehe 1 anaingia, anaingia, anaingia.
Aishi, aishi, avuki, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Kila mtu kemea roho ya mauti. Piga mauti asife, piga mauti asife, piga mauti asife.
Kifua
Hafi huyu, hafi huyu dada, hafi huyu dada.
pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata, pumzi tumeikamata.
Mauti unaitapika, mauti unaitapika. Na kata kitanzi ulicholishwa kwa jina la Yesu. Pumzi naachiwa, nashusha moto wa uhai. Hafi huyu, kemea, kemea bado.
Anakufa, avuki leo, avuki leo, avuki leo, avuki leo, avuki, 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 avuki,
Wewe kemea mauti, kemea mauti, kemea mauti. Kemea mauti, kemea mauti. Kemea mauti. Kemea mauti. Kemea mauti. Kemea mauti. Kemea mauti. Ita moto, ita moto kwa nguvu, ita moto kwa nguvu. Piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti. Topa hakuna mauti, topa hakuna mauti, topa hakuna mauti. Tora basaka, ramba takasaka, ramba takasaka. Pora mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti. Itupe nje mauti. Kemea kwa jina Yesu. Toka mauti, kitanzi kimeka.
Katunzi tunamuua, Katunzi, Katunzi tunamuua, tunamuua huyo, tunamuua, tunamuua.
Na kata kitanzi kwa jina Yesu. Kata kitanzi kwa jina Yesu. Kitanzi kinakatwa kwa jina Yesu. Kitanzi kinakatwa kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema ee Yesu, nimeivua mauti, nimevaa uzima, ninavuka kwenda 2024 katika ulimwengu wa watu walio hai. Kwa hiyo sitakufa, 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 bali nitaishi. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.